Yes, so gonna guys, ladies and gentlemen, my name is William John Bundala. I'm from Mwalimu Nyerere Memorial Academy. So guys, ladies and gentlemen, today is now stand in front of you for the difficult pinks. It's better going to bless them now. But the arm of me to stand in front of guys, ladies and gentlemen, I wanted to sing a song for you and hope you're going to enjoy what I'm going to sing. So before wasting our time, DJ, drop that shit.
All right, go.
Yo, yo, yeah. Raise girl now. Naitwa WJB. Sikia, yeah, mambo vipi ndugu zangu wanafunzi wa chuo? Kabla sijafanya lolote ngoja niweke kituo, sababu na mambo mengi ya kusema na wanachuo. Najua nini ndugu zangu wanachuo? Mwaka wa tatu toka nimefika chuo, nimejifunza mambo mengi kutoka kwa wanachuo. Nimejifunza jinsi gani haya maisha ya chuo kuwa hayana vituo vya kubadilisha nguo. Siku ya kwanza mimi nilipofika chuo nilisahau kusoma, nikaanza kushangaa magorofa na mataa, kwa sababu ndo mara ya kwanza kufika da. Nikaona sio mbaya, nikianza kushangaa magorofa na mataa, nikaanza kuzubaa, nikabaki na bunga, nikapigwa na butwa, watu wakanishangaa. Kabla sijakaa sana nikakutana na msichana mmoja mzuri sana, nikatupia kamba alafu akakataa. Alivyokataa ndo nikapata uchungu, afu kisha nikagundua kumbe chuo sio bata. Hivi ni kweli jamani, chuo ni bata? Sasa kama ni bata, mbona kuna utata? Kila napofanya test marks ninazopata zinanitia mashaka, alafu bado mnasema eti kuwa chuo bata. Cheni uongo wa kusema chuo bata, kati wengine hapa mabomu yameshakata. Twende sikia, everybody sema yeah, sema yeah, sema WJB, sema WJB. Sikia, naitwa WJB. Napenda sana kuchana kuchana chana mchana, ndo maana nachana sana nachana huku na bana na bana kwa dana dana. Niko tayari kukazana kukazana, kushindana kushindana, kujazana kujazana. Siko tayari kukaa na wasichana kuongelea mabwana mabwana waliohanya kufanya mambo ya maana na ba. Sikia, picha linaanza kama via Mr Bean, watu wote wanacheka navyoyatema madini madini ya kimaskini na yatungia mapina kima zawadi kwa ukisikia hili lazima uiname chini. Melitunga kwa madini madini ya kotapini, ni mtoto wa kimaskini nachana mistari ya bidii kwa makini. Nataka kuieleza jamii tufanye nini sisi kama maskini, tuache kulala chini. Sikia, amini ninauambie ni mziki sio uhuni, na kama mnabisha mkifika magetoni mkaulize kunguni. Raise girl now, twende twende, everybody sema yeah, sema yeah, sema you need talent, sema you need talent. Thanks everybody.
Oya. Unaona mwamba yule anasubiri comment.
You know what? I think I will leave the technicalities to you two. However, maybe I've never changed because this is, I'm seeing you again, right?
Yes.
Bill, yani, mi nasemaga you are the best curtain raiser.
Thank you, thank you.
Curtain raising tu. Yani huyu sijui kwa nini wasanii hamumtumii kwenye mashow yenu huko kwa ajili ya kufungua show to curtain raise. You understand?
That's it. Anaishia hapo.
No, but he can still get paid and get money though. It's a good thing.
Hapana, umtendei haki kumuita curtain raiser.
No, it's a curtain raiser for me, as in like, 'cause, okay, that's why I said leave the technicalities to you.
Huwezi kumuita huyu curtain raiser.
Ani curtain raiser bwana.
Yani hapo
Na pia kutumia stage presence to stage.
That's blasphemous.
Hey, come on, that's blasphemy.
That's blasphemous.
What are you, Jesus Christ?
It is. Nakwambia is blasphemy.
Do not involve maneno ya Mungu Mungu hapa, please.
Kwani blasphemy lazima iwe Mungu?
Acha mambo yako bwana.
Huyu sio curtain raiser.
He's a curtain raiser.
Okay, mimi niko okay, sawa. Tunaheshimu mawazo yako madam.
Thank you.
Yes, respect, respect.
That's why I said I will leave the technicalities to you. So go ahead.
Sawa. Okay.
Tema.
Mimi nafanya mziki kwa miaka professionally maybe miaka 12 13 sasa hivi as a pro, acha na utotoni.
Uwezo wa huyu jamaa kuperform, na wajua professionals ambao wanafanya huu muziki miaka zaidi ya 15 hawana hiyo pumzi, hawana hiyo stage presence. How can he be a curtain raiser? That's my question.
And that's why I said the energy he's able to kuanzisha show.
Yes.
That's what I meant. Yani it's not curtain raiser. Yeye akifungua show anywhere. Look at the vibe, look at the energy that people had the moment he entered.
That energy means he is a MFN star.
Yes.
Yani yeye ni star, yani a star ndo anayekiamsha, anayesepa na kijiji ni star.
As a curtain raiser. As a, yeah. Because whatever it is,
Star ndo anayesepa kijiji. Au nakosea jamani?
and whatever it is, he was, I don't know.
Star ndo anasepa na kijiji.
Let's listen to the chief judge.
Okay, I got it. Okay, iko hivi. Kaka, nimependa ulivyovaa, nimependa your stage presence.
Naam. Asante.
Vile vile nimependa uwezo wako wa kuperform. Mimi nafanya performances tena za live kabisa band.
Thank you.
Najua watu hiyo pumzi ulionayo hawana. Mimi ninayo.
Asante.
Watu hiyo ni kweli sasa jamani. Kwani uongo? Na I can see something ambacho watu wachache sana wanacho, huyu anacho. Tatizo moja tu na una flow. You can flow na beat umeenda nao vizuri. Tatizo moja, lyrical content.
Yes.
Yaani lyricism na maandishi ilikuwa kama vile vitu unavyoongea hadi sometimes unavirudia rudia ili uweze tu kurhyme. Ukiweza kuimprove pen yako, you are a star to me.
Yes. Asante.
Yeah, you are a star to me. Kwa hiyo improve uandishi vizuri kabisa, utafika mbali sana.
Ndio.
Lakini vingine vyote unavyo kwa sababu kuna watu wanaofanya muziki professionally na wanaingiza pesa kwenye CRDB zao, lakini hawana hicho uwezo wa kuperform na ku move the crowd the way may move.
Ndio.
So congratulations and good luck.
Thank you.
Yeah, mi napenda confidence yako.
Asante.
Confidence ambayo unayo wewe na kitu ambacho unakifanya ni kubwa sana.
Thanks much.
Lakini to me kuna kitu kina miss.
Ndio.
I mean, una hiyo pumzi, yes, kama alivyosema Wakazi, unaweza ku rhyme, lakini the content na namna ambavyo unawasilisha kama rapper,
Ndio.
si, na, yaani unakuwa unanipoteza. Unaelewa? Yaani kuna namna ambayo mimi unanipoteza.
Sasa.
So I think ukafanyie kazi ambavyo Wakazi amekwambia na mimi ambavyo nimekwambia content wise, kwa sababu ulichokifanya leo kama kingekuja na content jinsi ambavyo umeingia ulikuwa una marks nyingi sana, lakini umeingia kwa sababu unajua una uwezo wa kurap.
Ndio. Sasa. Asante.
Yaani wewe una uwezo wa kurap, lakini sasa unavyo rap lazima tujue una rap nini.
Asante. Asante.
Na as a matter of fact, kuna content ameongea, kaongelea kuhusu swala la kuja shule da,
Ya, lakini nimemfuatilia akatoka tena, yani the same same hapo hapo alipokuwepo hapo akaondoka tena kwenye hiyo content.
yeah. Akatoka. Yes.
Unaelewa? Nilikuwa najua leo kupitia hiyo beat, the beat yenyewe ulivyochagua ulivyoingia was perfect na umeona crowd imemove, lakini umefika katikati ya content ukatoka, alafu baadaye tena ukaja umeongea situ vitu gani sijaelewa.
Ndio.
Hiyo ndo tatizo langu mimi.
Sasa.
Yeah.
Sawa sawa. I mean, just work on it, bro.
Tavifa.
Lakini mi you got something, ukifanyia kazi na hopefully kama utafanikiwa kupita round zinazofuata, you have the star quality.
Ndio.
Unajua asikudanganye mtu yoyote. Hata mimi ninavyokuambia uandike lyricism, kuna watu wanaandika, wanachana vitu vyote lakini hawana ile star quality na uwezo wa kuperform.
Ndio. Sasa.
Kwa hiyo wewe ukiimprove kuna hivyo unakuwa a complete artist kama G Nako jinsi alivyo, kama Joh Makini jinsi alivyo, kama Fid Q alivyo, kwamba wanaandika vizuri lakini they can also perform na kumove crowd.
Sasa. Sasa. Ndio.
Sasa kwa mfano beat ilikuwa ya happy, ukataka kuongea content za maana lakini ukaziwasilisha in a comedic way.
Sasa.
Sasa hapo kama G Nako kweli anachosema unamchanganya. Unataka kuongea kuhusu tusome, tuache bata katika beat ya furaha ya bata, unaona, lakini huku wewe unacheka. Kwa hiyo jua unaandika nini, unasema nini wakati gani. That's very important. Kwa hiyo kama ukiweza kufika mbele huko, do that.
Asante sana.
Yani for me kama hiyo beat ambayo umeichagua leo na ulivyoingia, nilikuwa najua unaimba mapenzi, unaelewa?
Naam.
Hata kama ungeimba content nyingine lakini ingekaa kimapenzi, ungekuwa umeshinda leo.
Talifanyia kazi hilo.
Haya, poa poa.
Nashukuru ese.
Haya. Mnyamwezi.